Lakini pepo mwingine anaingia ndani yake kumfanya huyu baadaye labda aje awe na shida fulani, aje awe na ugonjwa fulani, au kuzuia akili yake, kukamata vipawa vyake na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo wanahitaji neema ya Mungu kuliko unavyodhani. Na ili waipate hiyo neema, wewe mzazi kukaa vema ni muhimu sana. Mzazi kuwa mtu wa neno la Mungu ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Kuna mtu unasikia tu ni kuombee, usiendelee kukaa kwenye kifungo cha umaskini. Unaweza ukadhani kila umaskini ni matokeo ya mtu kutokufanya kazi au kutokuwa na maarifa ya kutosha, lakini watu wengine sio hivyo. Kuna mtu unajisikia tu kukufungua, hiyo roho hiyo itakuachia hata iweje. Umekuja kwenye ibada hii, hiyo roho itakuachia tu. Naongea habari ya mtu ambaye sio kwamba anakwama kiuchumi kwa sababu ni mzembe, lakini kuna roho inayomkwamisha, kuna pepo anayemkwamisha aondoke. Na ninavyoongea namna hii, aondoke, arudi mahali alikotokea. Naweza kuona, naweza kuona. Mimi ndani yangu nimesikia jambo hilo kwamba kuna mtu ni pepo wa kwenu, wa kwenu. Kwa nini mnamtesa? Kwa nini hamtaki afanikiwe? Leo namfungua, leo namfungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka.
Hatutaki kumwachia.
Amewakosea nini? Amewakosea nini? Nenda, nenda, ondoka kwa jina la Yesu. Uanze kustawi, uanze kuwa na maisha yako, usitegemee wanadamu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai.
Tumekufanya.
Mmekusanyika wote?
Acheni.
Mko wangapi?
Tuko wengi sana.
Mmekusanyika wote? Mlitumwa na nani?
Hapana.
Mlitumwa na nani?
Hapana.
Eh?
Tumemchukua mume wake tunaye kuzima. Tunamtumia.
Mume wake mnaye wapi?
Ah, ndio. Ndio tunaye kuzima.
Mnamfanyia nini? Mnamtumia?
Chukua nyota yake.
Aha.
Chukua nyota yake. Tunataka na nyota ya huyu mwanamke.
Eh.
Tunaitaka nyota yake.
Mnaitaka na ya kwake naye. Aha.
Hapana.
Haya mambo na kuthibitishia yapo. Yapo. Sasa huyo naagiza leo mume wake amwachie, na hiyo kuzimu itawaka moto. Mwachie mara moja. Mwachie mara moja. Achia nyota yake. Achia. Achilia. Kwa jina la Yesu. Huyo mume wake anarejea na nyota yake huyu na ya mumewe, vyote vinarejea kwa jina la Yesu. Geza makofi mengi. Mimi watu hawa hata majina yao siwajui. Hata majina yao mimi siwajui. Unaona, mfano yule mtoto amekuja mara ngapi hapa? Ameletwa na nani? Huyo binti. Mara ngapi leo? Umekuja leo mara ngapi?
Mara ya pili.
Unatokea wapi?
Chinjio.
Leo Yesu anakufungua, sawa? Unafunguliwa leo. Umpende Yesu, vita yako ni kubwa. Kwa hiyo kwa Yesu usitanie na ujitetee mwenyewe kumwabudu Mungu, wala sio kutania. Unaweza kuona, ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Sawa. Tukiwa kwenye ibada na mimi unaweza kuona rahisi. Kwa mfano yule unaona vile. Lakini kuna mtu unahudhuria ibada hii ili wiki, Mungu atakusaidia ujue kilichokuwa kinafanyika labda kwenye tumbo lako. Mimi nasikia kukueleza hivyo tu, mimi ni mjumbe wa Mungu. Mungu atakufunulia uone wewe umekuwa na vita kiasi gani kwenye tumbo lako, umekuwa na vita ya kiwango gani kuhusu uzazi wako. Na hivi ndo nimeongea, na utakuja kuleta ushuhuda hapa. Utakuja tu kuleta ushuhuda. Kuna mtu ambaye vita yako kuhusu uzazi wako ni kubwa sana, kubwa sana, kubwa, na Mungu anajua. Wala usiniulize Mwalusamba imekwaje, Mungu anajua. Sasa usikilize, Mungu atapigana upande wako. Unaweza kuona, unaweza kuona, unaweza kuona. Mimi nimeona mtu ambaye ana vita kubwa sana kwenye uzazi wake. Mashetani wanagombana na kizazi chake kuliko kawaida. Leo aende, leo achiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe huru, uwe huru na usiwe na shida tena. Okay. Mimi nilikuwa na kuonyesha kwa vitendo. Matatizo ni mengi ambayo huwezi kuyafafanua kisayansi. Ndio maana unasikia mtu anatibiwa we, mwingine anahangaika, lakini hakuna kitu kinachotokea kwenye maisha yake. Kumbe tatizo lake ni la kiroho zaidi. Kwa hiyo mimi niko hapa na nikueleze unaikuja hapa ibadani, wala usitanie. Mashetani hawatataka, lakini usitanie. Mtu uliyekuja hapa uwe serious. Bwana asifiwe. Kuna mtu moyoni mwako una ishara moyoni mwako kwamba mtoto wako ana vita, na umepata mashaka mara nyingi sana, na wewe hujui kwa nini, lakini unaona kama kuna kitu ndani kuhusu mwanao huyo. Mimi nakwambia kaa vizuri wewe kwa Yesu ili mtoto wako awe salama. Kaa vizuri wewe moyoni mwako, hata wewe unadhani wakati fulani labda ni mawazo mabaya mpaka unakemea. Unashtuka lakini unakemea. Unatakiwa kuombea huyo mtoto na kumweka kwenye madhabahu ya Mungu. Kumweka kwenye madhabahu ya Mungu. Na Mungu atajitukuza kuhusu huyo mwanao, atajitukuza. Sisi mahali hapa ni madhabahu ya Mungu. Unaitaka Mungu akuhudumie, unaweza kuja. Ndio nakwambia usifikiri mimi, usikafikiri mimi nasema tu. Kiona naongea, nataka nikwambie tu. Kuna mtu ana ishara za kutosha. Wakati fulani hajuagi huyo mtoto atakuwa naye au hatakuwa naye. Na hiyo hali inamjia mara nyingi sana. Ni kweli mtoto ana vita, lakini kaa vizuri na Mungu. Kaa vizuri na Mungu. Kaa vizuri na Mungu.
Na huyu Mungu atajitetea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, umenileta kwenye madhabahu hii, asante, asante, endelea kunisaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai, amen.